Wakati tunakuja kwa ajili ya mafuriko tulikuta maji ni mengi sana, hata kutoka kule barabara kuu ya kutoka Manyoni Itigi kuingia kufika hapa Loya ilikuwa ni safari ndefu kwa sababu ya uharibifu mkubwa wa barabara na maji yalikuwa ni mengi sana. Lakini tulijitahidi kwa awali tukaleta misaada ile ya muhimu ambayo tuliona inahitajika kwa kipindi kile, hasa katika kujihifadhi wananchi wetu, lakini pia kuhakikisha usalama wao wa maisha pamoja na magonjwa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, leo tumekuja na wenzangu, lakini tumebahatika pia kubeba vitu vifuatavyo ambavyo tutavigawa katika kata mbili zilizoathirika na janga hili. Tutagawa hapa Loya na kule Kizengi. Tumebeba halmashauri ya wilaya ya Uyui imechangia mchele kilo 200 ambazo tutaacha 100 hapa na 100 tutakwenda nazo kule Kizengi. Lakini tumebeba sukari kilo 80 ambazo zimetolewa na halmashauri, tutaacha 40 hapa, tutapeleka 40 kule. Lakini tumebeba sabuni katoni 10, chumvi katoni 5 pamoja na mafuta ya kupikia lita 36. Tutazigawa mara mbili, tutapeleka kule. Lakini upande wa pili, KKT usharika wa Ipuli pale Tabora na wenyewe wametuchangia kilo 190 za mchele ambazo na zenyewe tutazigawa mara mbili, tutaacha nusu hapa na nusu tutapeleka kule. Lakini wadau mbalimbali wameweza kutuchangia vitu mbalimbali, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Lakini tunaye wafugaji wa kata ya Isikizia, kwa umoja wao na wenyewe walivyosikia tunakuja huku wakatupatia mbuzi wawili. Kwa hiyo mbuzi mmoja tutamwacha hapa na mwingine tutapeleka kule Kizengi. Lakini kuna mwenzetu afisa mifugo, yeye amechangia gunia moja la mpunga ambalo na lenyewe nafikiri tutaliacha hapa.
Kutoka ofisi yako ya mkuu wa mkoa, sembe ziko kilo 225, Loya watapata 120, 112 na Kizengi 113. Ngano ziko kilo 100, Loya watapata kilo 50 na Kizengi kilo 50. Mafuta kuna lita 158, Loya watapata 79 na Kizengi 79. Sabuni kuna katoni 42, Loya 21 na Kizengi 21. Mchele kuna kilo 100, Loya wapata kilo 50 na Kizengi kilo 50. Kuna chumvi pakiti 40, Loya kilo 20, Loya pakiti 20 na Kizengi kilo pakiti 20. Maji kuna katoni 80, Loya katoni 40 na Kizengi katoni 40. Soda kuna katoni 30, Loya katoni 15 na Kizengi katoni 15.
Tutakabidhi ile mizigo hapa, itawekwa hapa kwa sababu tumesema tunapiga pasu pasu. Hebu sema pasu pasu. Mwenyekiti wa kijiji pamoja na watendaji wetu, mtakapoanza kugawana hivi vitu msigombane. Kama ilivyoelezwa hapa, inaweza katokea kama wewe uliwahi kupata safari iliyopita, na kama kule nyumbani kuna neema imekushukia ukaona bado wanakupa mfuko wa kilo 5 za unga, sema tu jamani, mimi hili nishalipita, naomba tumsaidie mtu mwingine. Huu moyo ulioonyeshwa hapa na hao wote walikufika mahali wakatoa.
Wamecheka kwa sababu wanajua haiwezekani.
Kwa hiyo tugawane vizuri. Ukiona unaletewa, ukaona kule nyumbani kuna neema fulani imekufikia, sambaza msaada huu na wewe uwe sehemu ya hizo baraka zilizotolewa hapa. Mwenye masikio ya kusikia na asikie. Haya mafuriko yanaweza akachukua mwaka mmoja yakarudi tena, yanaweza kangoja miaka 5 lakini yatarudi, na wengi watakuwepo na vizazi vyetu vitakuwepo. Utakuwa mtu wa ajabu sana, umeona kitu kimetokea hivi ukaendelea kubishana hapa. Mwenyekiti wa kijiji pamoja na serikali yako, tunawashukuru sana kwa busara mlioonyesha. Mmegawa viwanja hapa mkawagawia watu, nyinyi mmemaliza kazi yenu. Huo ndio uongozi, kwamba nyinyi mmeliona hili tatizo mkajua hili tatizo hili dawa yake ni kuondoka hapa. Na leo ninapotoka hapa nimezungumza na katibu tawala, tulikuwa tunazungumza pia na watendaji hapa. Tutamtuma mtu wetu wa TARURA manager atakuja hapa Ili aje akaangalie sasa barabara zilivyoharibika. Najua kazi hii imeshafanyika. Sasa tuliwahi kutoa maelekezo kwamba hebu tupitie maeneo yote mkoa mzima tuone, ili tupeleke katika wizara zinazohusika. Kwa hiyo atakuja, ataangalia vizuri, tujipange vizuri, aangalie mikondo ya maji. Lakini kwa hapa Loya tunavyopaona hapa, halmashauri ya wilaya Uyui itabidi mfike mahali muingie gharama. Mje hapa liwe ni eneo ambalo limepimwa na eneo lililopangwa. Vinginevyo msipofanya hivyo, mkaenda muangalie mtiririko wa maji, muangalie mkondo wa maji, maji yanapitia wapi. Asante Mungu ulioko juu mbinguni kwamba ndugu zetu hawa hatukusikia mtu amepoteza maisha. Wapima maeneo haya waje, mwenyekiti wa kanseli, tujue maji yanaelekea wapi. Kule ambapo tunajua mafuriko yakitokea maji yanaelekea, tusijenge huko. Sasa la mwisho, akiondoka mtu mmoja duniani hapa kwa tatizo la corona hapa, ni hasara kubwa sana. Sisi hapa tumezoea wakina mama tukiwaita watoto tukiwaambia kwamba sasa njoni mnawe mikono, watoto wanajua ugali unakuja. Safari hii wanatakiwa nao mkono, hakuna ugali unakuja. Unaona, ndio shida ya kwanza utakayoanza kuipata. Mnisikize vizuri wananchi. Safari zile mko mnaondoka hapa nyewe mnafunga safari. Oh, tunakwenda kwa shangazi Kahama. Shangazi, shangazi, shangazi wote mnakumbatiana mpaka mnaangushana chini. Yaani corona hapo inashangilia, inajua tayari hapa nimewapata. Unisikize vizuri mtu wa Mungu. Ukitoka hapo unataka kusafiri kwenda Tabora au kwingineko kokote kule. Ukiingia kwenye mabasi sasa hivi hutaruhusiwa kuingia kwenye mabasi kama huna barakoa. Kwa hiyo wewe kama sasa hivi unataka kusafiri, unatafuta nauli, unatafuta na hela ya barakoa. Tumepata mahali mkuu wa wilaya imetoka moja mpya hiyo. Wakina mama wanatuambia kwamba kuna mtu anakwenda anachukua sidiria zile za kina mama zile. Anaondoa zile pamba pamba mle ndani, alafu anamaliza anaigeuza ile sidiria inakuwa barakoa. Sasa hiyo sio barakoa. Tuelewane kabisa, hiyo sio barakoa. Katibu tawala, hiyo sio barakoa. Nilishangaa sana, walisema wakina mama lishe ndio walitueleza. Hao jamaa wanacheka kwa maana walikuwepo. Sasa msitutengenezee barakoa za ajabu ajabu hapa. Mwingine ila amechukua maganda ya nani ya kabichi. Akatoboa huku, katoboa huku, kabandika. Anasema barakoa. Unaweza kuna nini? Anasema kuna corona. Bwana. Msitufanyie vitu vya namna.
Wakati tunapita kuja hapa nimeona kweli zimewekwa ndoo za kunawa mikono, lakini kasoro niliyoiona kwamba sabuni zinazotumika zimetengenezwa na wakemia wa Loya. Wamechukua chupa, wamechanganya sabuni ya unga kwenye maji. Haitakiwi. Sabuni inayotakiwa kutumika ama ni ile sabuni ya maji iliyotoka kiwandani au sabuni ya kipande, kwa sababu uchanganyaji wa sabuni hiyo ya unga na maji hakuna uhakika kama utafikia kile kiwango kinachoweza kuua kile kirusi. Kwa hiyo kwa sabuni ambazo nimeziona kwenye chupa zilizochanganywa na maji hazitusaidii kuua virusi.